Mpenzi wangu, siku hizi umeadimika kwa nini? Shida nini? Yani nikikupigia simu upokei, nikikutafuta muda mwingine meseji zangu hujibu, shida nini?
Mchumba wangu nikwambie kitu. Mimi naomba ondoa hofu na mimi, unaona? Mimi mwenzio niko busy tu na kazi. Lakini nakupenda sana mchumba wangu. Na kuhusu kukutafuta wala usiwaze. Mawazo yangu mimi ilikuwa nikutafute leo. Ila kwa sababu tu mambo yameingiliana na Mwenyezi Mungu amesababisha wewe uje hapa nyumbani, basi mawazo ya kwangu na ya kwako yamegongana mchumba wangu kweli.
Basi sawa, kama jambo la hamna kitu kibaya basi sawa. Kuna zawadi nimekuletea mpenzi wangu.
We kweli?
Eh, kweli.
Mchumba wangu wewe unaletea zawadi?
Tena nimekuletea zawadi au hutaki?
Ah, we.
Niondoke nayo?
Ah, wewe usiondoke nayo, usiondoke nayo mchumba.
Basi.
Hivi mchumba wangu nikwambie kitu. Mimi katika mawazo yangu siwazi kabisa kukuacha wewe, unajua. Kwa sababu tumetoka mbali. Wewe mwenyewe unaelewa. Nakumbuka ile kipindi kile unapokuwa unanipiga mibusu kama hivi. Eh. Alafu ngoja nikwambie mchumba wangu. Mimi hapa unavyoniona niko karibu karibu kabisa kabisa kufika kwenu na kukuoa kabisa, nikuweke nyumbani. Mimi ndio nafanya kazi huko, napika matembele, tunakuwa tunakuja tunakula, mimi najaza jaza mwili. Unajua kimwili changu hiki cha ajabu ajabu.
Basi sawa mpenzi wangu, sikize nikwambie kitu. Fumba macho.
Hii zawadi yenyewe mpaka nifumbe macho.
Eh, fumba macho.
Hii mchumba wangu.
Sasa ushai kuona wapi surprise na maana kama mtu macho afumbe.
Sasa mchumba wangu, haya masuala ya kufumba fumba macho, unasikia mchumba wako achukuliwa, pap, anapaa angani juu kule. Haya, mimi nampataje?
Hayo mambo ya watoto. Wewe muhindi.
Eh, haya, mimi ngoja nifumbe macho. Haya.
Haya fumba.
Haya. Hii zawadi naisikia. Ngoja. Hapa vipi hapa?
Hapo unaona.
Ih. Ah, ndo mambo ya mambo ya kishamba kabisa.
Mimi nitoka na zawadi yangu.
Sasa ngoja nikwambie hapa mimi naona vipi, angalia haya. Haya hapa, hapa.
Unaona bwana. Mimi nitoka na zawadi yangu.
Haya unaona? Haya. Hapa.
Hapo sawa. Surprise.
Wewe una akili wewe?
Hai.
Kichwa chako kinachaji kweli wewe? Sasa mimi nafumba macho najua labda una mtuma mtu huko labda nje huko kuna kikeli labda kimepaki viroba vya unga na michele, labda mtu anashusha hapa, labda nifumbe macho nifumbue nione miunga unga. Unaletea kisa. Sasa hii mimi sasa hivi wewe. Hii saa mimi kwani wewe nimekwambia mimi nafanya kazi? Au umeambiwa mimi nimepewa shamba labda nalima vimongwe sio vimongwe, labda nijue hapa saizi saa ngapi mpaka saa ngapi niwe tayari nishamaliza. Sikiliza wewe, mimi katika maisha yangu siwezi kudanganya na vitu vidogo vidogo kama hivi sasa. Mimi sija kupa saa tangia nizaliwe. Unaona unaletea msaa nini? Shika msaa wako na kuwa na akili, na hapa ukija uje na akili zako timamu. Unaonekana sasa hivi wewe chizi, wewe mwendawazimu. Mbona ngoja nikwambie, mbona wanawake wa wenzangu huko kina Januari kina nani wanaletewa viroba vya unga, michele na nini, wanaenda wanadanga huko, wanadanga huko, wanaletewa viroba vya unga. Mimi unaletea sasa hili saa. Haya, hili saa mimi la nini? Mimi la nini? Mimi nafanya kazi serikalini.
Kwa hiyo namaanisha mimi nikadange kuletea wewe ile kiroba cha unga ndani. Wewe si mwanaume wewe, unashindwa kupambana. Mimi nikadange kuletea kiroba cha unga, una akili kweli naingia akilini? Kwa hiyo unatakaje yani kwa mfano? Umeamua kitu gani mpaka mimi kurudisha saa yangu? Kwa saa yangu hujaipenda.
Naamua vyovyote vile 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 unavyoamua, yaani kivyovyote vile. Wewe unatakaje? Kwa nini ujipendekeze uniletee saa? Akili zako zinachaji?
Kwa sababu nimeona wewe ni bwa, wewe ni mpenzi wangu, inabidi nikuletee zawadi hata ya saa kidogo mkono upendeze. Yaani shoti zawadi yangu hujaipenda.
Sijaipenda, sio kama sijaipenda. Sihitaji maswala ya saa mimi. Nifanye saa, mimi nafanya kazi wapi babu? Mimi nimekaa hapa unaona. Jana nimechimba chimba mimbilimbi, umeona hii. Nikajua tena mchumbangu ukija labda unaweza ukaja na kiroba cha unga au hata mchele kilo 20, mafuta ya kula labda vitunguu, nyanya nini, najua nikija hapa tu napika midagaa dagaa nini, nachukua mbilimbi natia pale na kuwa nakula. Wewe unakuja na saa. Wewe
Sasa wewe muda unatengeneza mbilimbi, unajua kama unataka kiroba cha unga?
kuhusu nini?
Unajua kama unataka kiroba cha unga?
Sikiliza, achana na mimi basi. Shika msaa wako.
Sikiza.
Shika msaa wako.
Kwa hiyo unatakaje?
Mimi ninavyotaka mimi ndio hivyo hivyo unavyofikiria wewe, na sikutaki.
Halo. Eh, vipi mpenzi wangu? Unajua nimekumiss, nataka tutoke out.
Ah, wewe, kata simu, kata simu.
Eh, njoo niko hapa.
Ah, kata simu, kata, kata, kata. Kata. Unajua nikwambia mchumba wangu, ngoja, ngoja, lete hiyo saa, lete, lete. Umeona hii? Umeona mchumba wangu?
Wewe unajua una akili sana. Una akili sana unajua kwa sababu gani? Kuleta isaa ili mimi nijue muda. Usa. Na wazungu wametengeneza hii kwa sababu gani? Ili tujue majira. Yaani kwamba saizi asubuhi saa 1, kuna usiku.
Wewe mimi usinichanganye. Mimi sio mtoto na akili zangu timamu. Najua wewe ulikuwa na mambo yako. Kisingizio ni saa. Cha ajabu kipi hapo? Usinipotezee muda wangu.
Ah, sasa unaenda wapi?
Niache, nimekwambia niache.
Wewe, mwangalie basi. Mimi sijui kwa nini yani mimi. Sasa mimi bana, mimi nifanyaje na mimi pale? Mtoto yani hivi hivi mwanangu, unajua bahati inakuja. Mimi sikubali. Wewe nampata huko.